Hatujayanakili malengo ya ufalme ama hatujayajua ni nini. Amina. Tumelishwa neno, tumelijua kamilifu, sijui tunalielekeza wapi. Muulize jirani yako, hivi umelishwa, umejaa namna hii, hizo nguvu napeleka wapi? Wapeleka wapi? Hii mamlaka ya Kristo aliyopewa mamlaka yote juu na mbinguni na akakupa, unapeleka wapi? Si wengine wetu tumekuwa kwa chuo miaka 10 ama 30, tunafanya nini na hizo nguvu? Muulize jirani yako, unafanyia nini? Wengine wetu tunangojea kujengea manyumba. Ni za kujengea manyumba. Wengine wetu tunataka kununulia magari makubwa zile ama kokokokokokoko. Eti uwezo wa Kristo ndani yetu ni wa kununua manyumba. Uliza jirani yako eti what happens kama unaweza patia askari bunduki na usimpeleke kwa kazi? Akikasirika atashuti mkewe na ajishuti. Ama ashuti wale wako karibu na ajue. Amina. Maanake that is a weapon ako nayo. Amina. Nataka tusome andiko la Bwana tena taratibu. Naomba msomaji mzuri wa Kiswahili atusomee. Wacha nisome hii ya kwanza, alafu msomaji wangu jitayarishe, nitakupatia kusoma. Hatutasoma maandiko mengi sana leo. Amina. Nataka kusoma Mathayo from 27 to 20. Na 27 ita paraphrase, inasema, nimepewa mamlaka yote juu na mbinguni. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina. Tazama, nimepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Hivyo basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kushika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Amina. Mwambie jirani yako, Kristo alipewa mamlaka yote. Na mamlaka haya ni ya sisi tutendee kazi. Mwambie jirani yako, mamlaka haya ni sisi tutendee kazi. Kazi gani? Kazi ya kuenenda kuleta mioyo kwake. Haleluya. Kazi ya kuendea wenye dhambi na kuambia habari njema za furaha ya milele. Kazi ya habari ya kusamaha wa dhambi kwa ajili yao. Amina. Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Maana haya ndiyo alimlazimisha kuingia kwa mauti hata ya msalaba. Haleluya. Nataka nikuulize, kama ni wewe ungelikuwa ulikufia hii kanisa na ukatokea leo ukakuta hakuna mtu analetwa kwenye kanisa, ungeongea maneno gani? Usinijibu, fikiria. Ila ninachojua utakuwa ukilia ndani ya moyo wako. Unasema laiti hawa wangejua gharama niliyopitia, machungu niliyopitia for 33 years nikiwa Mungu, lakini nimejisqueeze kwa wanadamu na mateso juu. Halo, ili niweze kuleta ukombozi wa watu wengi kwenye ufalme. Muulize jirani yako, unafikiria Yesu ndani yako analia kilio gani? Amina. Kama ni huku tumeajiriwa, tungelikuwa tayari tumeandikiwa non performing na tukaletewa wakubwa wakuja kutukagua ni nini tunaendeleza. Halo? Imagine mnafanya kwa kampuni na hakuna faida inaingia. Si mtafutwa nyote? Na hiyo kampuni ifanye nini? Ifungwe. Manake kama itengenezi faida itaendelea muda gani? Muulize jirani yako, twatengeneza faida gani? Muulize jirani yako, twatengeneza faida gani? Na nataka Mungu akuhudumie. Kuna siku hapa nimekuwa nikiomba tarehe 14 Jumapili.
Ni wewe ungesikiaje? Haleluya. Juzi tuliona kukamilika kwa Kristo ni kanisa lake. Maanake leo sifikirie eti nyinyi mnafikiria Roho Mtakatifu akahubirie watu. Nani anafikiria Roho Mtakatifu atabisha hodi kwa mtu akamhubirie? Si ataitwa ghost? Halo? Imagine lazima akutumie wewe ufikie jirani yako. Can you imagine aliachia hii huduma watu 12 baada ya kuwatayarisha. Kama wote wangenyamaza na waende wakafishi samaki. Kama wote wangesema hii business ya Yesu ni ngumu, si hatuwezi bila yeye. Unafikiri wewe ungefikiwa na wokovu? Singekuwa imeuawa. Kwa hivyo kuna watu walikuwa waaminifu, hawakupenda uhai zao mpaka mauti, ili uhakikishe wewe umefikiwa na Injili. Muulize jirani yako una mpango gani na wale unaowaona. Saa zingine tunajifariji. Akifa ndugu yako hajajua Yesu, tafadhali ameenda jehanamu na hukumu ya milele inamngoja. Kadhalika jirani yako na hao watu wote unaojua wa Yesu hawana njia ya msamaha wa dhambi. Sasa nani atawasaidia? Milango tu imefungwa. Ni wewe tu uchukue mlango wa Injili, wahubirie, waamini, walete ndani. Halo halo. Mimi najiona kama ni beberu zito, lakini haina faida. Haikuli nyama, haikamuliwi, basi ya nini? Muulize jirani yako na kili maneno haya. Haleluya. Ajenda ya ufalme sio kitu sisi wenyewe tunataka kufanya vile tunataka, ni amri ya mwenyewe. Mwambie mwenzako ni amri ya Baba yetu Kristo. Tazama, hakusema mnaweza kwenda mkitaka. Alisemaje? Go ye, enendeni. Na mkitoka mwende, mimi niko pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Inamaanisha tukikaa hapa anahuzunika. Tunataka miujiza, si ndio? Miujiza haitakuwa hapa kanisani, itakuwa nje, tukienda kuwatafuta wale Kristo alituagiza tutafute. Iko tele huko, iko tu tele, maanake lazima Mungu ajidhihirishe. Lakini hapa ndani, hao wako ndani washahudumiwa, wataka nini kwao? Kuna biashara zingine mimi nimeziona zinanishangaza. Kila wakati pepo toka, toka, na ni kanisani huko. Hebu nikuulize, mtaifa akija hakute, hiyo ndio biashara kila Sunday. Anasema nini? Mapepo walitoroka duniani wako kanisani. Hizo ni kazi za kule nje. Ukomboe wale wendawazimu wanatembea huko, ukiwahubiria Injili useme kwa jina la Yesu Kristo nimekuja kuhubiri Injili na kunyang'anya mateka. Sasa unanyang'anya mateka hapo. Amina. Na kwa mathematics formula nzuri tu, ukiokoa mtu mlete kwa Yesu, umemnyang'anya na hizo shida zote. Kama ni ugonjwa, si Yesu akimsamehe atamponya magonjwa tena yote. Kama ni deliverance, si atamfanyia. Sasa umemuokoa na dhiki hizo zote. Suppose unamtoa mapepo leo, anaenda kwa pombe inaingizwa tena, utatoanga kila siku. Mwambie jirani yako, the core value ya Ukristo ni kuhubiri Injili. Yaani imagine saa zingine vile watu tuko reluctant, na jirani akikufa tunaenda kuchanga. Mimi ni jirani mwema, nimeleta mchango wangu 2000 ndio huo. Lakini kumbe ulikuwa na mlango wa kufungulia mlango wa milele. Sasa umemwachilia ameenda wapi? Umemwachilia ameenda wapi? Juzi nimejishangaa sana, nimeenda mlangoni kengele imepigwa, nikienda nikakuta Jehovah's Witness. Mzungu na msichana wa Kiafrika. Wakaniambia, unaweza kuwa ulikuwa unatafuta utapata upendo wapi? Basi tuko na kongamano kubwa huko Mombasa tarehe fulani, tumekuletea ndivi tukualike. Nasikiza. Okay. Okay, nikamwambia mimi naitwa fulana born again. Huyo mzungu akasema, okay, okay, that is a Christian best name. Yaani nilihubiri nasikia mbaya. Haleluya. Watu kama hao wanakutaka wewe ukuwe trained. Kitu chochote hujui, uje mitume wakufundishe na uende uotoe hao watu kwa giza, uwanyang'anye na moto. Unafikiri wakifa wanaenda wapi? Wataweza kutafuta upendo duniani bila Yesu?
Kila mmoja wenu atadaiwa uhai wake, uhai wa watu wako, na uhai wa majirani yako, uhai wa wafanyikazi wenzako, na wale wengine kama hukuwahi waambia wakakataa wenyewe. Hujaingia unasikia mtu wako hajaijua Yesu. Labda ulimhubiria ama hukupata nafasi, ulimkuta akafa, anaenda wapi? Umepoteza milele yote. Lakini kama ungejifunga kibwebwe ukasema Yesu uko ndani yangu, wale wengine waligharimika na nataka na mimi nigharimike kwa ajili yao. Nataka ufikirie. Yesu alipomaliza kazi yake hakukawia duniani. Why? Alikuwa ameachia watu waaminifu kazi, si ndio? Na alikuwa anajua hao watapeleka injili duniani kote, maanake yeye angeweza, alikuwa mtu mmoja. Na wewe siku mbili akiwa rohoni, ashatoka mwilini. Akawaachia kina Petro wakawa waaminifu, wakapeleka. Wale wanashuhudia wakisema hao watu wamepeleka dunia upside down. Sasa sisi tuko wangapi hapa? Divide all these groups mtume into 12. How many mitume are here? There are so many. Suppose tunaweza kuamua we are together with Christ na tutaki kuwa waasi. Maanake tumekuwa waasi, imagine. Tunaendeleza ajenda gani? Pokeeni, pokeeni magari. Ndio, lakini mtafanyia nini hiyo magari? Pokeeni miujiza, mtaipeleka wapi? Amina. Mimi nimerealize miujiza niko nayo humu humu, lakini sifanyishi kazi. Nimeamua kuitoa nje nikaifanyishe kazi. Haleluya. Miujiza ni ya wale wasioamini waamini. Haleluya. Uinjilisti bonge uko hapa. Inawezekana tu ni wewe umejizuia kwa sababu hujaingia kwa field. Sasa hapo unafanya nini? Mchungaji anangojea afundishe watu na wewe uko hapo hapo tu. Utakuwa unafanya? Mwambie mwenzako utakuwa unadu. Huku ndani hamna kazi. Mwambie jirani yako humu ndani hamna kazi. Tumeketi huku kama kondoo kwenye zizi. Mwambie kwanza wewe umenona sana hapa. Mwambie kwanza wewe umenona sana hata huwezi hata ongea juu ya mafuta. Umenona lakini sasa hakuna nyama. Hebu kumbuka. Katika kitabu ya Mathayo imesema kumbuka kachoka imewekwa chini ya kila mti. Na mti usiozaa matunda utafanya nini? Utakatwa. Kwani unajua Mungu anatumia kukata mti njia gani? Kinaweza kuwa kuna listi ya watu wale wanafaa kufariki, wale wanaofaa kuondolewa, ndio wasongee wengine wafanye kazi. Anasema haka kamenona ndio tunakula. Mwambie jirani yako ingia kwa kazi ndio uwe na thamani hata. Nimesikia Roho Mtakatifu siku moja akisema kama mhubiri injili you are irrelevant church. Mwambie jirani yako you have become irrelevant. So mwambie tu jirani yako you have become irrelevant. Kwa sababu mwenyewe hakuna hiyo magari mnataka mletea. Tafadhali anataka mtoe hiyo pesa mpeleke injili. Wale waliopeleka injili waliuza mashamba na kila kitu wakasema injili iende dunia yote. Sasa sisi tuko compressed hapa, my friend. Tutakaa kwenye hii zizi, muulize jirani yako hii zizi tunakaa mpaka lini? Ai. Waimbaji wa nguvu, hii zizi mnakaa mpaka lini? Tunataka huo uimbaji wenu ulete watu kwa Yesu. Iwe lengo yako ukiimba vizuri unaenda na unaleta mtu kwa Kristo. Sio tuimbie tu sisi. Sisi tutaburudika tu, lakini mwenyewe anataka nini? Tangible results. Haleluya. Tumia njia yoyote, hata kama ni ya kutembelea watu, kuwaita dina, kuwanunulia. Ita mzee fulani mnunulie kahawa. Mwambie rafiki yangu, najua mimi nakupenda, ila nina kitu nataka kukuambia. Rafiki yangu, kule tuendako bila msamaha wa dhambi hakuendeki. Ninaomba kama inawezekana uamue kitu fulani, uanze kutafuta maandiko yako simu uongee naye. Ukiona ana twist, uombe tu Mungu useme nataka huyu mzee niwe na nafasi ya kumtembelea tembelea nione kama haokoki. Hizo nguvu zote ziko ndani yako zinaweza zikakomboa mtu. Na atatokea akisema kama si fulani kuniokoa na pombe mimi sijui ningekuwa wapi. Wazee wako wapi hapa? Mnataka kuniambia mbingu ni ya wamama siku hizi? Mbingu ni ya mama na watoto. Si hawa wazee wanahitajika sana, ndio wenye miji. Wainfluence jamii zao kumpenda Bwana. Wako wapi?
Chakaya akunywe mara ya mwisho kabla hasalimu maisha ya dhambi arudi kwa Yesu. Amina. Whatever we are doing, brethren, now inafaa kuwa kwa ajili ya ufalme. Miaka 2000 ago Yesu amekuwa akitayarisha makao. Wewe unafikiri amengojea nini sahi? Baba amwambie iko ready. Chukua those who are ready only. Sasa ukienda huko utakuwa umeokoka, umepita kama kupita kwa moto. Unasema Yesu niliokoka lakini sikujua la kufanya. Hukujua la kufanya? Na lakini leo nakwambia kabla itani aseme is now, tarumbeta ipigwe, huo umeokoa watu wawili watatu. Naweza imagine mwezi huu wa 8 na wa 9. Kitu kimoja unafaa ukimbie mwezi huu wa 8 ni kuto kumtii Kristo. Nyinyi mnafikiri Yesu hajasema katikati yetu kwamba hili jambo tunafanya si nzuri? Mimi amesema na mimi mara kadhaa. Nikajaribu kuipeleka hivi nikakuta, lakini tuamkeni wapendwa. Yale tumefanya sio sawa. Kama sisi tungekuwa wafanyikazi wa mtu tungekuwa tumefukuzwa zote. Barua sacking letters. Sasa nyinyi si mnataka tujenge mega church? Kama mega church ni sisi tunajijengea na kukuji mazao, unafikiri Yesu anasema nini? I have no business with your houses. I want souls. Tafadhali muwe chini ya mti basi mkiokoa watu jamani. Haleluya. Haleluya. Najua mnasema mama leo amekuwa mwinjilisti. What is the use of gorofas for the Church of Christ? Mimi nikipewa nafasi na waweka kwenye hema nawaambia tuendeni misituni tukalete watu. Kule utakuta wataki kuokoka, waombee uone miujiza ya Bwana wakufate. Hello. Uko na njia nyingi za kuwahubiria. Enda uombee mahitaji yao. Nenda tu sikia jirani ana kitu, nenda ujipeleke, omba maombi ya nguvu. Umesema hiyo maombi ya kutingisha miamba ya kuokoka hapa. Wewe unayajua, lakini usiwaambie. Naendelea kuwatembelea uone kile kitatokea. Be a blessing to somebody. Don't release somebody for hell. People of God. Don't release somebody for hell. Siku moja nilisikia uchungu my brother in law mdogo alipofariki. Juu mara nyingi nimekuanga siko karibu na yeye, ako Nairobi, tunapitana mara. Mara akagongwa na stima na akafa. Nilisikia vizuri vibaya sana kumzika. Kwa sababu sikuwa na nafasi hata kumwambia Yesu anaweza kukusaidia. Ilienda tu hivyo. Na nisikasikia rohoni mwangu hii ni kitu nzito sana, unazika mtu wako na unajua umemsindikiza hell. Hata ukiambiwa usome hiyo eulogy unasoma nini? Wewe unasema alizaliwa na akazaliwa na akakaa na akakaa kisha hell. Muulize jirani yako hiyo end results hiyo. Ni ngumu sana. We need to love, wapendwa. Wengine wetu tunafikiria kukaa humu kuna kitu tunafanya. I tell you, hakuna kitu tunafanya. Wewe ukatia bidii ukaleta tu mtu mmoja kwa Yesu, Yesu nataka nikuletee mtu mmoja. Mmoja tu. Unaona atasikiaje? Lakini saa hii wengi wetu tuko mikono yetu mitupu. Sijui tunaendaje. Yesu mwenyewe alipoenda kuhubiri injili kwa masinagogi yao na popote alienda, ndipo huko alifanya nini? Aliponya watu. Alikuwa kwa biashara ya kuleta watu. Haleluya. Na Matthew 10 akaambia mitume wake, nendeni muwahubirie, mwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Huko basi ponyeni wagonjwa, fufueni na wafu, toeni mapepo. Mnataka kuona mapepo yakiondoka? Anzeni kumhubiri Kristo. Mtarealize kuna mboge tuko naye hapa na amelala tu. Mtarealize Mungu anatoa unabii. Anasema na nyinyi maanake mmekuwa watoto watiifu, lakini amenyamaza anashindwa aseme nini. Ni kama vile baba anahuzunika, anasema jamani, hawa wanangu basi watashtuka lini? Mbona hawanielewi? I don't know whether I'm speaking to you, but I want you to take this issue very, very serious. Amina. Ajenda ya ufalme ni agano la damu. Mwambie jirani yako hii agano, hii ni agano ya damu. I don't know, nimejaribu kuambia maneno ya damu kwa kiroho haivunjwi tu.
Ndani. Mwambie jirani yako ni hatari. Mambo haya, kama damu ya mwanadamu inaweza kuwa agano lake lisivunjwe, damu ya Kristo, tunaweza kiri kwamba mambo mengi tunayapitia hatujakuwa waaminifu kwa hii agano. Na moja wapo ya kuwa waaminifu kufanya nini? Licha na kukaa maisha matakatifu ni kulihubiri Injili. Mwambie jirani yako unaweza kuremain kuwa si mwaminifu kama Injili haitoki mdomoni mwako. Kwa hivyo naomba kila mmoja wetu kwetu kuwa waaminifu kwa Kristo, tunahitaji haya mambo matatu. Tuondoke katika njia za wenye dhambi. Dhambi yoyote unajua ni dhambi, usiitende hata kama wamekupeleka kuzimu. Halo? Ama unafikiri ukiwa mwenye dhambi kanisani Mungu atakuconsider akija? Yesu atakuconsider? Alipitia uchungu mwingi sana kupambana na dhambi. Tafadhali, unaweza ukatupa pamoja na wachawi na wenye dhambi. Na hiyo sio sehemu yako. Mwambie jirani yako hiyo sio sehemu yako. Amina. Ya pili, lazima atakuuliza umemletea yako nini. Sana sana atakuuliza pesa, atakuuliza mioyo ya watu. Mwambie jirani yako atakuuliza mioyo ya watu. Hata wengine wataulizwa mioyo ya watoto wao. Manake hawakujua huo wokovu. Halo halo. Can you imagine kama wewe ni mzee, kuanzia mke wako na watoto wako wataulizwa kwako wakipotea? Ndugu zako na wale watu unaishi nao, unafanya kazi nao. Mungu anataka kila mmoja asikie injili na amue. Nilihubiria wengine wakatuambia, huu mimi ni Waislamu nini nini. Nikawaambia hii biashara si ya mtu fulani, ni ya watu wote wenye mwili. Hakuna njia ya msamaha ila kwa Kristo. Na kama unakataa damu ya Kristo, rudi ukachinje mbuzi za Musa. Umeona duniani wale wanachinja mbuzi kwa msamaha wa dhambi? Kwa nini? Kwa sababu at the base wanajua Mungu alibadilisha hiyo mtatara ya kuchinja mbuzi na akatoa mwanawe, lakini wamemkataa. Oh, wanataka kutembea tu mbele za Mungu hivi na dhambi zao wamfikie Mungu. Unafikiri itakuwaje? Kwa hivyo nyinyi kanisa ndio pekee yenu mnaweza kuwa waaminifu mkaleta wote. Ng'ang'ana mtu umlete hata kama mmoja, useme Yesu sikuweza wengi lakini huyu mmoja. Tembea naye kama mtoto wako. Sema natembea naye huyu mmoja. Akikosa kuja ibada mrudie nyumbani. Kama akuja hata umemwombea maombi magumu sana, useme Mungu amuinue na amsimamishe na umsomee neno na uje kanisani. Haleluya. Leo nilikuwa natarajia wageni wangu niliwahubiria. Unfortunately hawajasimama. Ni watu wamelelewa misingi ya wokovu na akaingia kwa Jehovah's Witness. Na leo wakapata wageni saa ile wanafaa kuja kunitembelea. Lakini sitakufa moyo, is a family. Bado nitawaendea. Halo halo. Maanake hiyo mioyo ni muhimu sana kwa Mungu kuliko vitu vyote unaweza pata. Na mimi nakuahidi, ukianza kuinuka hakuna kitu utakosa. Ukianza kufanya ajenda ya ufalme, mbingu zitakuja zikusupport. Utashangaa Mungu anaweza fanya nini. Haleluya. Wiki hii imepita tumeongea sana juu ya sacrament. Nataka niwa brief tu kidogo. Sacrament maana yake inatoka kwa maneno ya Greek na Latin. Sacrament. Sacrament inatoka kwa neno la Latini linasema sacramentus, ambao inamaanisha kutakasa na kufanya takatifu. Amina. Kutakasa na kitu, kuweka kitu kiwe kitakatifu. Amina. Kwa hivyo unapopokea sacrament, unapokea kitu kitakatifu cha kukufanya wewe utakazike, uwe mtakatifu. Amina. Mwambie mwenzako unapoamini sacrament ama mwili wa Kristo inakufanya uwe mtakatifu. Alafu kuna meaning nyingine ya Kigreek inamaanisha maagano yaliyofanywa na maaskari wakienda kazini. And a oath. Amina.
Mwambie jirani yako maana nyingine ya kula sakramenti ni kufanya oath ama kufanya agano. Ile tumesema ni agano ambayo haiwezi kuvunjwa, kwamba utabakia mwaminifu kwa yule ambao umemwapia, aidha kwa mauti ama kwa uhai. Amina. Nyinyi mnajua maaskari huwa hiki kiapo wanakula, akivia kwenye kazi asikufe, amejipeana maisha yake kabisa. Wala atakuwa mstari wa mbele, apigwe risasi wa kwanza, wengine warudi nyuma, waliapa kwenda mbele na mbele. Na hivyo ndivyo kunafaa kuwa. Amina. Kuna wengine wenu mmekula mwili wa Bwana na mkaona kama mnakula peremende. Mwambie jirani yako hii si peremende. Hii ni agano. Kuna aina ya sakramenti 7 ambao hupeanwa kwa makanisa tofauti tofauti. Sakramenti ya kwanza inapeanwa mtu baada ya kubatizwa na maji, kumaanisha umekufa na umefufuka na Kristo katika maisha mapya. Haleluya! Hiyo ni sakramenti ya kwanza. Sakramenti ya pili inapeanwa kwa mtu kuthibitisha ama confirmation kwamba yeye amekuwa kitu kimoja na Kristo. Inaitwa confirmation sacrament. Haleluya. Sijui nitamuomba bishop tuwe tukipewa hii. Baada ya kuwa umejoin Yesu na umefundishwa ukajua ni nini unafanya, unafaa kuwa confirmed. Kama katikati ya watu watakao kuwa waaminifu kwake. Amina. Ya tatu inaitwa penance, penance, P-E-N-A-N-C-E. Ilikuwa inapeanwa kwa mtu akitenda dhambi kwake kumrudia Bwana. Itabidi apewe sacrament ya agano ya kurudia Bwana tena. Amina. Ni sawa na agano la kumregesha tena kwa Mungu. Amina. Sacrament nyingine inaitwa matrimony. Si mmeona watu wengine wakipewa sacrament wakiozwa kwamba walete agano la Kristo katikati ya watu wanaoana. Kuona pia ni agano ambayo haifai kuvunjwa. Na dunia ya leo watu wamezoea na wamesambaratisha jamii na watu wakawa wamechanganyikiwa kiasi kikubwa. Manake huwezi kuwa na agano ya damu na watu 10. Muulize jirani yako inawezaje kuwa hivyo? Eti uko na agano ya damu na yule na yule, what a confusion. Vizazi vinavyotoka hapo vimejaa mashetani, havieleweki ni vitu vya aina gani. Havikubaliki mbele za Mungu. Je, mnajua mtoto ambao hana baba hakuruhusiwa kusimama kwa taifa la Israeli pamoja na wale watakatifu, wale wengine wana tabia nzuri? Alifukuzangwa. Mwambie ukikua hivyo unazaa bastards zenye ambazo hazikubaliki na Mungu, hata hazifai kurithi. Halo halo. Na ndio maana shetani amekasana kuingiza watu kwa washerati na vitu vingi, mipango ya kando na takataka nyingi. Mwambie mwenzako sema la tukila dhambi. Utakuwa umejisaidia. Amina. Sakramenti nyingine inapeanwa ni holy orders. Holy orders hizo ni ngapi? Zimefika 7? Zimefika ngapi? Eti 5? Ai, serious. Zimefika ngapi? Nimewambia baptism, confirmation, penance, kuna matrimony na kuna Eucharist. Eucharist ni ile tunakulanga ya umoja wetu na kanisa na Kristo. Ndio mara nyingi tunaitumia, inaitwa Eucharist. U E U C H A R I S T. Alafu kuna nyingine inaitangwa anointing for the sick. Unaweza kupatia wagonjwa sacrament na ukawaponya. Amina. Kwa hivyo ni mojawapo ya sacrament. Na ya mwisho ni holy orders. Sasa kama vile tutakuwa tukimwapisha bishop, atakuwa akifanya agano la kumtumikia Mungu bila kugeuka, kuongoza kanisa lake kwa utakatifu na kwenye ufalme. Hebu fikiria hiyo. Ukikula kiapo na Mungu, Mungu sasa mimi nitasimama kwa niaba yako siku zote za maisha yangu. Ndio maana Wakatoliki walikuwekanga pete. Ulionanga wako na pete ya agano yao na nani? Na Kristo, kama vile harusi. Na kwa hivyo hizi sakramenti zote ni maagano. Ukiyavunja na consequences. Mwambie jirani yako Wote ni agano. Na leo ninataka tufanye muda mfupi sana agano letu. Tumesema agano letu leo tunaenda kuifanya ni kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu na kudumisha utakatifu Kristo aliyotupatia. Jambo la pili ni kulihubiri Injili sawa na alivyoagiza. Na sitaki hapa ucheze mchezo, maana usi mchezo. Tafuta njia zako za kufanya kazi. Haleluya. Tutafurahi sana mkituletea watu kadhaa hapa na mnasema hawa tumewaleta. Itakuwa ya kutia moyo wenzetu. Amina. Na ya tatu ni kuishi maisha ya kiroho. Wengi wetu tumezoea kutoka karibu na Mungu. Personally, hauna personal relationship with God. Unless uje kanisani, una mahali ambao unakutana na Mungu. Na kwa hivyo hauna nafasi ya Mungu kusema na maisha yako. Nataka umwambie Bwana, nataka leo unisaidie kwenye hii agano. Niwe na nafasi ya kukaa na wewe. Nikuabudu, nikusikize. Roho wa Bwana aniambie yale nafaa kufanya na maisha yako yatakuwa na nguvu nyingi. Maanake bila kuwa na Bwana hautaweza kutimiza wito. Utakuwa na nguvu. Amina. Kwa hivyo hiyo mambo matatu. Moja, maisha matakatifu, dhambi isitajwe kwako. Haleluya. Na hii tunafanya agano. Kama uko na dhambi yako una nasi na hutaki kuiacha, usikule hii. Mwambie jirani yako hivyo. Kama una dhambi yako yenye umeikatalia, usikule hii agano. Maana iko na consequences. Haleluya. Kuja kwa Yesu ni maagano, hakuna mchezo. Kama uko tayari kuambia mtu mwingine Yesu, hata kama hatakubali kuokoka, usikule hii agano. Maanake tunafanya mapatano upya kwamba ni sisi tuwaendee na tunataka kuwaendea. Amina. Kama utakana uwepo wa Mungu, pia usikule. Haleluya. Lazima tujue ni agano. Ninataka kuwaalika waimbaji, na kabla sijawaalika, naomba usimame juu, mwambie Bwana kitu kuhusu hilo neno umesikia, alafu tutaendelea.